So tunaendelea. Nataka tujikumbushe jambo moja muhimu sana ambalo linatupa mwanga tunapokuwa tunafanya lead guitar kwenye mzunguko wa zile kodi zetu saba. Sawa? So kuna kitu unapaswa kukijua. Kwanza tutaanza na tujikumbushe namba. Sawa? Ufunguo wetu ni C. Ni C. Ufunguo wetu ni C. So tutaanza kodi namba kwenye C ndo namba moja yetu. Tutaanza namba moja. Namba moja inashikwa hivi, ambayo unashika nyuzi namba 3 na namba 4 kwenye fleti moja. Hapa hapa kwenye C unashika uzi namba moja, sorry, namba 4 na namba 3. Alafu unaacha fleti moja hapa ikiwa free, unakuja kushika nyuzi zote kwenye kidole hiki. Nyuzi zote hapa, hiki kidole hakifanyi chochote. Nyuzi zote unashika na kidole hiki kuanzia uzi wa kwanza mpaka wa sita. Alafu ndo ina sound hivi. Kwenye ufunguo wa C tupo namba moja. Alafu namba mbili unakuja unashika kama C shape, kama mshiko wa C shape, ambaye kidole hiki kitashika kuanzia uzi wa 4 mpaka wa kwanza. Alafu kidole hiki kinakuja kushika uzi namba 2, kidole hiki kinakuja kushika uzi namba 4. Tunaongezea, yani ikiwa hivi tayari ni C shape, lakini tunaongezea kidole hiki ili kuifanya iwe na sound tofauti sasa na hiyo C shape. Tunaongezea kidole hiki kwenye uzi namba 3, ndo tunapata sound ya design hii. Hiki kidole nimesema unashika kuanzia uzi wa 5 mpaka wa kwanza, nyuzi zote, hiki kidole cha kwanza. Alafu hiki kidole kinashika uzi wa pili peke yake, na hiki kidole kinashika uzi wa 4 peke yake, na hiki kinashika uzi wa 3. Ina sound hivi. Hii ndio namba 2 yetu. Namba 2 na namba 3 zinafanana, ni unahama tu flat. Hapa mahali umeishia ndipo unasogeza paka hapa unapata namba 3. Sawa. Kutoka namba 2 namba 3 ni unasogea tu kutoka hapo ulipoishia ndio unakuja kuanzia hiki kidole. Yani mshiko ni vile vile kama namba 2, kwa namba 3 inafanana. Kushika namba 2 na namba 3 mishiko kushika zinafanana. Ni unahama tu flat. Kwa namba 2 namba 3. Namba 4 ni hapa hapa unashika tu C shape. Ila inatakiwa ushike paka uzi namba 5 kwa kupitia kidole hiki. Unashika kitu cha namna hii. Unahakikisha tu hiki kidole kimeshika kuanzia uzi wa kinaanzia uzi namba 4 mpaka uzi namba 1. Hiki kinashika namba 2 peke yake kwenye flat yake, na hiki kinashika uzi namba 4 peke yake kwenye flat yake. Unaongezea na hiki kidogo kinashika uzi namba 5. Ndio unapata namba 4. Namba 4 na namba 5 zinafanana kushika, unasogeza tu. Hapa mahali umeishia hiki kidole hiki mahali kimeishia, sio hiki kidole hiki mahali kinaishia ndio hiki kinakuja kuanzia. Kwa hiyo unakuja mpaka hapa unapata namba 5, kwa namba 4, namba 5. Sawa, namba 4, namba 5. Alafu namba 6 unashika namna hii. Hapa hapa kwenye C, kwenye ufunguo wa C unahakikisha hiki kidole kimeshika nyuzi zote, alafu nakuja hivi vidole viwili hivi. Hapo hii flat hapo unairuka. Hivi vidole viwili hivi vinakuja kushika uzi namba 5 na namba 4 kwenye fleti moja, kwenye fleti, kwenye chumba kimoja yani. Ndio inashika uzi namba 5, uzi namba 4, ndio unapata namba 6. Namba 6 inalia hivi. Unahakikisha hiki kimeshika nyuzi zote na hapa hakijaguswa na kitu chochote, hii flat inakuwa iko open. Kwa hiyo hii inakuwa iko free. Kwa hiyo hapa hii unapiga, zinapiga nyuzi zote kuanzia uzi wa 6 mpaka wa kwanza. Sasa namba 6 na namba 7 zinafanana. Unachotakiwa ni kuhama tu flat. Flat hapa mahali umeishia ndipo unakuja kidole cha kwanza kinakuja kuanzia, ndio unapata namba 7. Sawa. Kwa hiyo tumeanza namba 1, namba 2, Tatu, namba nne, namba tano, namba sita, namba saba. Haya, tunakuja kwenye lile tatizo letu, kwenye ile changamoto yetu ambaye kuna watu hawaelewi flat. Maana tukizungumzia namba, tukienda kwenye namba moja, ukija namba mbili, namba mbili pia kuna flat 2, yaani flat 2 ambaye namba mbili unahama tu chumba kimoja vile vile ulivyoshika, unasogea tu chumba kimoja kabla ya kufika kwenye tatu, chumba kimoja. Kwa hiyo inakuwa hivi, hii tunaita flat 2, japokuwa sionagi, sijaiona ikitumika sana, huenda pia ina jina lingine, lakini tunaweza tukafanya hivyo, inaweza ikaitwa hivyo pia, ni sahihi. Kwa hiyo ukitoka kwenye 2 kuna flat 2, au tunaweza tukasema mbili mbili sharp ndo naenda tatu, sawa? Mbili mbili sharp ndo naenda tatu, sawa? Tunakuja tena kwenye nne. Ukishika nne unasogea tu chumba kimoja, kuna nne sharp, au tunaweza tukasema ni flat 4 4, alafu kuna flat 4 ndo naenda nani 5, sawa? Ndo naenda 5 4, flat 4 ndo naenda 5. Yaani unasogea tu chumba kimoja kuja huku kwako, ndo inaitwa flat. Yani flat moja kabla ya kufika kwenye key husika. Sasa kuna key ambazo zina flat, kuna zingine hazina. Pia hapo unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo 4 kuna flat 4 alafu 5. Sawa, tunakuja kwenye 6. Ukishika 6 yako hivi, 6 kuna flat 6 chumba kimoja, yani hauruki. Ukitoka kwenye 6 unasogea tu chumba kimoja kabla ya kufika kwenye saba, alafu chumba kinachofuata tena inakuwa ni saba. Kwa hiyo ni 6 flat 6 alafu 7. 7 tunaweza tukasema haina flat kwa sababu ukishika tu hapa tayari inakuwa ni 1. Sawa, hapa si tuko kwenye 7, hapa ni 1 tayari. Kwa hiyo hii haitakuwa na hii haina flat 7. Sijui labda kuna wataalamu sijui watatuambia, lakini kwa uelewa wangu mdogo iko hivyo. Kwa hiyo ukitoka sita kuna flat 6 alafu kuna 7. 7 ukisogea tu hapa kuna namba moja. Sawa. Sasa kitu ambacho kinawatatiza wengi saa unapokuwa unafanya leading. Leading mara nyingi inahusika sana na uzi moja moja. Sasa changamoto inaanzia hapo. Unaposhika kodi hivi namba moja, unapaswa kutambua kwamba uzi mmoja ambao unaikamilisha ile namba moja ni uzi upi. Hapo ndo kibarua ambacho kinaanzia husus kwenye kulidi. Yaani kazi kubwa ndo inaanziaga hapa. Kwa hapa si nimeshika namba moja yangu. Sasa namba moja yangu, uzi sahihi ambao unaibeba ile namba moja ni uzi gani? Hicho ndo kitu ambacho unapaswa kujua sana kwenye hizi namba zote saba. Kwa hiyo uzi wetu ambao unaibeba namba moja hapa ni uzi namba tatu. Huu ndo uzi ambao unajikamilisha wenyewe kama wenyewe kuibeba namba moja, tukiwa tuko kwenye mshiko wa A shape ambaye ndo hii kodi yake. Namba moja, ukishika tu hivi namba moja ki nani kwenye mshiko huu. Kwa hiyo uzi ambao unajikamilisha kuibeba namba moja ni uzi namba tatu. Hapo hapa hapa hapa. Sawa. Haya, tukija kwenye namba mbili. Namba mbili, uzi ambao unaikamilisha kuibeba mbili ni hiki hapa. Hiki hapa ambacho tulikiongezea. Hiki kimaina. Maana namba mbili waga ni minor pamoja na namba tatu. Kwa hiyo hiki kimaina hiki ndio kinabeba namba mbili. Kwa hiyo hii ndio namba mbili. Kwa hiyo namba mbili, kwa hiyo moja mbili. Sawa, moja mbili. Moja mbili. Kwa hiyo namba moja, namba moja, alafu namba mbili. Bado tuko kwa namba mbili pia. Kwenye namba mbili pia uzi ambao unabeba ni uzi hapa kwenye chumba hiki ni uzi namba tatu huo huo. Namba mbili na namba tatu vile vile ni uzi ambao unaikamilisha tatu, kuiwakilisha tatu ni namba tatu kwenye chumba hiki. Namba moja, namba mbili, namba tatu. Au hapa hii na hii ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kufanya tu ta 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 ta.
Sawa. Sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sawa. Kwa hiyo namba moja ni namba moja, namba mbili, namba tatu, sawa. Namba tatu. Alafu tukija kwenye namba nne, namba nne ambaye uzi unaibeba namba nne ukiwa umeshika hivi. Kama tulivyojifunza ni uzi huu. Huu ndio unaibeba namba nne, uzi wa pili hapa. Huu ndio unaikamilisha namba nne. Namba tano vile vile ni uzi huu wa pili. Kwa hiyo ukitoka hapa namba nne, namba tano ni sawa, namba tano. Kwa hiyo namba sita tena tunakuja namba sita, uzi ambao unaikamilisha sita ni huu hapa. Sawa, ni uzi wa namba nne hapa. Kwa hiyo ndio maana kwa namba sita inakamilishwa na uzi namba nne. Namba saba na yenyewe inakamilishwa na uzi huo namba nne, lakini kwenye fleti tofauti. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema namba moja ni hapa, namba mbili ni hapa, namba tatu ni hapa, namba nne ni hapa, namba tano ni hapa, namba sita ni hapa, namba saba ni hapa. Sasa hivi ndio vitu vya kucheza navyo sana sana na uvielewe unapokuwa unafanya scale. Yaani ndio vitu vya kuwa makini sana, kwa sababu kwa mfano labda kama unaimba, kwa mfano labda unaimba, kwa mfano unaimba labda ni kwa mfano unaimba lazima ujue kila noti unayotua ni noti namba ngapi. Kwa mfano hapa tumeanza moja. Hapa tumeanzia kwenye namba tatu. Namba tatu, namba nne, namba tano. Tumeenda mpaka namba tano. Nani 3 4 5. Hii ni sita. Hapa tukija hapa hii ni namba sita. Sawa. Sita. Tunarudi, tunakuja tena tano, tunakuja tena nne, namba tatu, tunakuja tena mbili, mbili afu nne, tatu tena, alafu tunamalizia moja tu. Yaani hivi ni vitu muhimu sana ambazo mtakuwa kuvijua na kuvielewa na kuvielewa sana kwa undani. Yaani ukiambiwa namba moja ijue kuanzia kwenye kodi, ijue kwenye kodi, namba mbili, namba tatu ijue kwenye kodi, namba nne ijue kwenye kodi, namba tano ijue kwenye kodi, na namba sita ijue kwenye kodi, namba saba ielewe kwenye kodi. Vivyo hivyo namba moja ielewe kwenye uzi moja moja. Namba moja ielewe ni hapa, namba mbili ni hapa ielewe, namba tatu ni hapa ielewe, namba nne ni hapa ielewe, sawa. Namba tano ni hapa ielewe, sawa. Namba sita ni hapa ielewe, na namba saba na namba saba ni sawa. Kwa namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, namba sita, namba saba. Yaani ni vitu vizuri sana ukivielewa. Yaani uelewa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yaani kuzielewa hizi una enjoy kwenye unapokuwa unafanya sasa leading yako. Haitakuumiza kichwa. Na pia kama ni flat, kwa mfano labda umeshika ni 6 flat 6, unasogea tu chumba kimoja 6 flat 6. Hivi inaenda tu hivyo. Kwa mfano kama ni 1, sijui kama kuna flat 1, wakikuambia kuna flat 1 unasogea tu chumba kimoja. Kwa hiyo 1 2 flat 1 flat 1 2 flat 2 3. Yaani kama ni hivyo unasogea tu hivyo. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana unapaswa kuvijua na kuvielewa. Zijue namba kama kodi zinazojitosheleza, alafu jue namba kwa uzi na moja moja. Nafikiri sasa hapo utakuwa umenielewa. Moja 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 iko kwenye uzi namba tatu, mbili iko kwenye uzi namba tatu pia. Sawa sawa. Moja iko kwenye uzi namba tatu, Mbili iko kwenye uzi namba tatu, moja iko kwenye uzi namba tatu, mbili iko kwenye uzi namba tatu, tatu iko kwenye uzi namba mbili, nne uzi namba mbili, tano uzi namba mbili, sita uzi namba nne na saba uzi namba nne. So Mungu akubariki, Mungu akutunze sana, tuko pamoja.